Night Live ya EastAfricaTV, tuko na Nuru the Light kwenye FNL. Karibu sana kwenye show mami, you're looking good.
Asante. Yeah, as always.
Yeah, as always.
Yeah, I'm a slayer.
Nuru nafanya naye interview kila baada ya miezi 12. Kama vile yani kama tunavyoiona Disemba ndo tunavyomuona.
Tunakuwaga na anniversary.
Ah, yes.
Yaani marriage yetu tunaonana leo, afu tuonani tena mpaka after 12 months.
Yeah. Hatuonani tena. Yeah, nimekuona unafanya baadhi ya interviews, unafanya media tour, watu wamefurahi kukuona you're back in Tanzania.
Yes. Yes. Yeah, I'm excited.
Bongo Flava imebadilika sana sasa hivi, unaposikiza kwenye radio unaweza usijue identity ya Bongo Flava ni nini.
Yeah.
Wewe uko nje ya Tanzania, sometimes unafuatilia muziki Bongo, unaizungumziaje sasa hivi mwelekeo wake? Unauzungumziaje muziki wetu sasa hivi?
I think kuna watu wale ambao wanafanya authentic Bongo Flava bado wapo. And then na kijana ambaye namuona yuko vizuri on that, Bright.
Bright, eh?
Yeah, yule anafanya ile authentic Bongo Flava ambayo tumeimiss for a while.
Ndio.
So I think he's doing very very good. Yani he's on the right direction. Ndio maana unaona kidogo yani ni kama mtu ambao watu hawakutarajia lakini amehit kwa sababu anafanya vile vitu ambavyo watu walikuwa wamemiss kidogo.
Ndio. Yeah.
I think as long as unajua mziki it's very hard kumwambia mtu usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye hiki, inategemea na yeye sasa anataka nini kama msanii.
Yeah.
Kuna watu ambao wataendelea kufanya authentic R&B, yani Bongo Flava as always.
Ndio.
Mtu kama Jux tuseme, yeye alianza hivi toka zamani, so sio kitu cha ajabu labda kuona akafanya kitu kidogo tofauti. I think he's just growing kwenye genre yake aliomo. Naweza nikasema kwamba of course mziki umebadilika na wengi wanataka kwenda international, but lazima pia tufikirie, je, sisi kama Watanzania na sound yetu ile ambayo tunaita Bongo Flava, yani tunataka tujulikane kwa nini? Kwa sababu tushajua Niger wako hivi, Ghana wako hivi, Zambia wako hivi, South Africa wana sound hii.
Kwa hivi.
Do you get my point? So na sisi lazima tuwe na kitu ambacho hata mtu akisema, ah, sawa huyu kaeka Niger kidogo, but still tunaona the Bongo Flava is in there. Ile flavor ipo bado. So I think that's what we should think about.
Wewe kama msanii wa Bongo Flava, msanii wa kike, a performer, you work out on your body, umekuwa na mwili mzuri na unautumia kwenye kazi zako za muziki. Hivi karibuni serikali imewaomba wasanii kwenye sanaa wajistiri zaidi, umeona bana, na vitu fulani vifunikwe na issue zingine kama hizo.
Yes. Yeah. Yeah.
Wewe kauli kama hiyo unaichukuliaje ukijichua kwamba ni msanii na mwili wako ni sehemu ya kuwakilisha sanaa yako, unachukuliaje kitu kama hicho?
Kuna neno moja nitalitumia sio zuri. Unafiki.com.
Kwa nini? Nataka uniambie kwa nini unadhani hivyo.
No, because I think kwamba it's very contradictive. Sijui unasemaje kwa Kiswahili, lakini
Kama kuna mwingiliano fulani hivi, kuna kuchanganyana fulani hivi.
yani kuna kuchanganya kwa sababu how come hatujakataza tusionyeshe Beyonce, tusionyeshe Rihanna, tusionyeshe Lady Gaga, umenielewa eh? Alafu mnamkataza Nuru asivae vitu fulani, mnamkataza Dayna, mnamkataza Vanessa Mdee. At the same time nasema tuwe international. Hatujasema kuwa international you have to be naked. Unaona eh? Sio lazima mtu uwe naked. Mimi nimeonyesha a little bit of skin today leo na mtu anaona, lakini sio kwamba niko uchi. Lakini kwenye macho ya mwingine labda anaona, ah, huyu dada jamani, mbona si angevaa sketi ndefu, umenisoma eh? Lakini nadhani lazima tuwe wa kweli kwenye issue ya mambo tunasema utamaduni, sijui culture zetu. Kuna vitu wa Tanzania tunafanya ambao ni vibaya zaidi kuliko hata mavazi. Na kila siku huwa nasema mavazi hayana connection yoyote na tabia ya mtu.
Hiyo rekodi via East Africa Radio, tuko powered muda huu na Coca-Cola. Onja msisimuko wa Coca-Cola. Anza 2018 with the big bang of course. Hii ni Friday Night Live, Friday Night Live ya kwanza ya mwaka 2018, na basically awali nilipoanza show nilisema kuhusiana na vijana kutokuogopa wale watu ambao wamewazunguka watasema nini kuhusiana na ndoto zao na kuanza kuhustle kuachieve ndoto zao. Nakumbuka wewe ni miongoni mwa wasanii ambaye watu walikukataa kabisa wakati unaanza kuimba.
Yes.
Walikuwa wanasema ni mzuri, so wanataka kupata umaarufu tu upate wanaume.
Yes.
Ilikuwa ni maandazi na nini, muhogo maandazi wakati huo na Bob Junior way back in them days.
Muhogo mandazi. Muhogo andazi.
But uliimba sana, ulitoa nyimbo zako mwenyewe na ukaja ukawa maarufu na watu wakaanza kufanya shows
Yes. Na siko kwenye scandal ya mabwana and stuff.
na hukuwa na skendo yoyote, umeona bana. So mwanzo wa mwaka unamwambia nini kijana ambaye leo ana ndoto lakini anaogopa kuikimbilia ndoto yake?
Nataka nijiongelee mimi kama mfano.
Ndio.
Mimi nilikuja Bongo simjui mtu in the music industry at all. Na sio kwamba nilikuwa sijafanya mziki Ulaya. Yaani mimi kwamba historia yangu ya mziki imeanza nje, sio hapa. So nilikuja Bongo, I just have a dream na nilijichallenge mwenyewe kwamba nataka kwenda na kuona What I can do to achieve ile ndoto yangu. Umenisoma? So nilipofika hapa nikasema sana naanza wapi, kwa sababu sijui watu, and it was my first time kuja after many many years, kwani kwa sijaja muda mrefu sana. Na lakini nilichokiona ni pengo. Niliona kwamba bado tuna kiu ya wasanii wa kike. Kwa hiyo nikasema if mimi nikienda na nikafanya na ikawezekana, that means na inspire wengine pia ambao kuna watoto wa kike labda wanatamani lakini wanaogopa au wanaona kama vile hawawezi. So I came na nashukuru Mungu nikaweza kuconnect na baadhi ya watu ambao waliweza kidogo kunisaidia na kunionyesha njia na kunipush na kunisupport mpaka nikafika hapa.
True that.
Cha msingi cha kwanza, una ndoto, kuwa na vision. Ndoto ni kitu cha kwanza, lakini kuwa na vision na maarifa inakusaidia kusema nitaanza na A, B na C. Na usiwe na matumaini makubwa, weka malengo kidogo ambao unajua kwamba ili at least baada ya mwaka naweza nikawa nimelikamilisha.
Utakuwa umeshakamilisha. True that.
Yaani hata kama unaanza biashara eti usiseme da mpaka niwe na milioni 30.
Nini?
Unaona, anza hata na 100,000 au hata 50,000. Kuna watu wanauza karanga probably walianza tu na 20,000 au 10,000. You get my point? So I think ni cha msingi ni kuanza pia kufanya kile kitu, not just saying kwamba mi na ndoto bwana, mi na nini au naomba msaada, but mimi nitakusaidia wewe Sam nikiona na wewe unajituma pia.
True that, true that.
Yes.
So anza kukimbilia, anza kuchase your dream and that's all about it. Bana mamia, sana sana kuja kwenye show. You can check her out right now, yuko Instagram.
Nashukuru. Yeah, finally. Unajua nilikuwa siko
Najua ushamba huo.
We, unaniita mimi hivyo wako niita mimi mshamba kweli?
Uko Instagram sasa hivi unatumia jina gani mami?
Ah, rudia, rudia, rudia. Nuru the Light Official. Niko Instagram finally official.
Nuru the Light Official.
Kwa sababu washaniibia Nuru the Light.
Ah, okay. Yes,
Yeah.
naongea na Mtaki leo ananiambia kwamba nimeshai kumwambia kusemaga watu wanifollow Instagram on Friday Night Live. Sikumbuki kufanya kitu kama hicho. I don't remember doing that. Nimeshawahi mimi kuambia watu wanifollow Instagram. Jamani, Boke, my producer.
Oya, Sam, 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 Sam.
Mara ngapi? Sijawahi, eh?
Where's Kene? Kene yuko wapi leo?
Ah, okay. Eh?
Kene Sepetu. Unajua mimi wana watch.
Yupo out kidogo.
Oh, okay.
So leo nawaambia watu wanifollow Instagram at Sam Misago, right? Natumia Sam Misago mimi Instagram. Mimi natumia Sam Misago Instagram. Really?
Nawa challenge.
Hapana, I don't do that.
Nawa challenge.
Follow me on Instagram at Sam Misago. Boka ananiambia wanasema catch me. Follow me on Instagram at Sam Misago.
How can you catch someone Instagram?
Sam Misago, Sammisago.
Follow, follow, follow.
Sam Misago. Follow me on Instagram leo. Bana mamia, sasa kuja kwenye show.
Mimi nashukuru, umependeza sana leo.
You're looking good. Your Vunja Bei stores.
Yeah, yes.
Shout out to you guys. We go for a short break and we'll be right back, yo.